السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام على خير رسله وأفضل أنبيائه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الكرام, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ya pili mazungumzo yetu ya sera tukiwa tunaeleza nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefikia kumweleza Hashim bin Abdi Manaf. Tuligusia kwamba Hashim bin Abdi Manaf ndiye aliyepewa jina la familia aliyotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia ya Hashim, al-Usratul Hashimia, na tukaeleza kwamba alikuwa na sharaf na ndio aliyeanzisha safari za Makuraishi mbili. Katika maisha yake Hashim bin Abdi Manaf aliwahi kutoka Maka kwenda Sham tajiran, lengo ni kwenda kufanya biashara. Tukisema Sham tunamaanisha maeneo ya Iraq na Syria jumla. Zama hizo ilikuwa inaitwa kwa jina moja ambayo ni Sham, napitia Basra kuingia huko. Alipofika Madina akiwa yuko njiani anakwenda Sham, Hashim bin Abdi Manaf alipiga kambi kiasi Madina, akabahatika kukutana na mwanamke mrembo miongoni mwa warembo wa Madina anaitwa Salma binti Amr. Akapendezwa na mwanamke huyu, akamvutia na akaamua kufunga ndoa na Salma binti Amr. Na mwanamke huyu ametoka ukoo wa Bani Adi bin Najjar. Baada ya kufunga ndoa na mama Salma binti Amr, aliishi kwa muda wa mwezi mmoja Madina, kisha baadaye akaendelea na safari yake kwenda Sham, ikiwa amemwacha mkewe kwao Madina. Baada ya kuondoka Hashim bin Abdi Manaf, bahati nzuri kumbe ilikuwa mama Salma binti Amr amebeba ujauzito, na mumewe alipokwenda ardhi ya Sham, mata Hashimun bi Gaza min ardhi Filastin. Hashim bin Abdi Manaf mauti yalimkuta ardhi ya Filastin, alikufa katika mji wa Gaza. Kwa hivyo hakurudi tena Madina wala hakurudi tena Makka. Na hivi ndivyo ilivyo mara nyingi mtu hufunga safari kwa shughuli zake muhimu, akiwaaga wanawe na familia kwamba atarudi baada ya muda fulani, na kumbe safari ile ni ya moja kwa moja. Shair anasema, waman kanat maniyatuhu biardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha mashainaha khutan kutibat alaina waman kutibat alayhi khutan mashaha, aliyejaliwa kifo chake kimkute ardhi fulani, basi hawezi kufa kwingine, ni sharti afe katika ardhi ile. Na kusafiri kwetu na matembezi yetu tunakanyaga pale tulipoandikiwa hatua, na ukiandikiwa hatua zako ukanyage ardhi fulani, basi hamna budi, lazima ufike huko. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hashim bin Abdi Manaf. Na hili ni swala ambalo linajulikana kwamba mauti ni ghaib, hakuna anayejua kifo chake kitamkuta wapi. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mkewe alikawa anamsubiri kwa hamu mumewe kuja kumpa bishara kwamba mimi nimebeba mimba, yani ni mjamzito, lakini ndio hataonana naye tena. Mama Salma alijifungua mwanawe aliyembeba mwaka wa 497 AD, na mtoto huyu alipomzaa akamwita Shaiba, na kama tulivyoeleza nyuma kwa nini ameitwa Shaiba. Mama Salma binti Amr akawa anamlea mtoto wake fi baiti abiha Yathriba, nyumbani mwa babake mlezi, ikiwa ni Yathrib. Madina zamani inaitwa Yathriba. Na Familia yake Maka hawakujua kwamba Hashim bin Abd Manaf ameoa Madina na ana mtoto. Kwa hivyo ikawa ni jambo la siri. Baada ya Hashim amekufa, uongozi wa kusimamia Al-Kaaba na shughuli zake zote ulichukuliwa na ndugu yake anaitwa Muttalib bin Abd Manaf. Wa kana sharifan mutaan fi qaumihi. Muttalib alikuwa ni mtu anasikizwa sana na watu wake na alikuwa na sharaf kwa Makuraish. Na Muttalib, Makuraish walikuwa wakimwita Al-Fayyadh. Kwa nini aitwe Fayyadh? Wanasema lisakhai, kwa ukarimu aliokuwa nao, ni kama chemchemu ambayo haikauki. Alikuwa mtoaji sana. Na kijana aliyezaliwa Madina ambaye ni mtoto wa Hashim, alipofika umri wa miaka 7 au 8, samia bihi al-Muttalib, habari zilimfikia Muttalib Makka. Akapata habari kwamba nduguyo alikuwa ameoa na kuna mtoto wake kule. Alipopata hii habari alifunga safari kumtafuta mtoto wake, huyo mtoto wa ndugu yake. Alipomwona, sera inatuambia alilia, alitokwa na machozi kweli kweli. Wadhammahu ila sadrihi, akampiga makamama na kumkumbatia, akamweka kifuani yule mtoto kwa furaha. Kisha baadaye akambeba juu ya kipando chake nyuma. Lakini yule mtoto alikataa, hata taadhana lahu ummu, alikuwa anataka ruhusa ya mama yake kwamba anaweza fuatana na huyo ami yake waende kwao kule. Muttalib akamuomba mamake awasindikize ili huyo mtoto asiwe na shida, awe mwepesi wa kukubali kwenda. Mama Salma bint Amr alikataa, akamwambia innama yamdhi ila mulki abihi ila haramillah, usione vibaya kwamba tukunyang'anya huyo mtoto, la, anakwenda kurithi ufalme wa babake na kusimamia eneo takatifu la Allah, yani Al-Kaaba itakuwa chini ya uongozi wake. Basi alipoambiwa hivi akatoa ruhusa Mama Salma bint Amr, faqadima bihi Makkah. Muttalib alikuja na kijana ikiwa yuko nyuma ya kipando chake. Watu walipomwona Muttalib ana mtoto, wakawa wanaulizana, huyu mtoto amemtoa wapi Muttalib? Aliondoka hapa hakuwa na mtoto. Wengine wakawa wanasema hadha Abdul Muttalib, huyu ni mtumwa wa Muttalib. Wakati huo kulikuwa masoko wakinunuliwa watumwa, kwa hivyo wakajua wazi ni kijana alimnunua, ni mtumwa wake. Wakawa wanasema hadha Abdul Muttalib, huyu ni mtumwa wa Muttalib. Lakini alipinga Muttalib kauli hiyo, akawaambia innama huwa ibnu akhi Hashim, huyu ni kijana wa ndugu yangu Hashim, huyu si mtumwa. Faaqama indahu hatta tararaa. Sera inatuambia aliishi na Muttalib mpaka yule kijana akakua akawa ni barbaru. Kisha Muttalib na yeye alikumbwa na maut, akawa ataondoka ulimwenguni. Alikufa sehemu inaitwa Urudman, ardhi ya Yaman. Huko ndio alimkuta maut, kama alivyokufa ndugu yake ardhi ya Sham ambayo hakutarajiwa maskini. Baada ya hapa, waliya baadahu Abdul Muttalib, alichukua uongozi wa kusimamia Al-Kaaba na masuhulia yote jumla ya mahujaji na wanaokuja kufanya umra Maka yakawa chini ya mikono yake Abdul Muttalib. Kwa hivyo huyu kijana alikuwa maarufu zaidi kwa jina hili Abdul Muttalib, kwa sababu alipokuja naye Muttalib watu walisema ni Abdul Muttalib. Hapa naona ni vizuri tukomee hapa, kisha baadaye tutakuja rudi sehemu ya tatu kumweleza Abdul Muttalib maisha yake yalikuwa vipi.